KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hi guys, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela, nipo ndani ya KASACO Media bwana. Okay. Nipo na katibu wa timu ya Alliance. Kitu ambacho kimetupelekea kumuita hapa ni baada ya wao kuandika barua moja ambao walituma kwenye ofisi ya shirikisho ya kupinga maamuzi ambayo alitolewa na Nizamu kutokana na mchezaji wao Dewingi, hasa baada ya mchezo wao na timu ya R1 kufuzu kupitia mikwaju ya penalty. Baada ya hapo bodi ikaja Nizamu ikaja kuonekana kwa walichezesha mchezaji ambaye bado alikuwa kwenye kifungu bwana Dewingi, kutokana na mazila ambayo alimpata kwenye mchezo wao na timu ya Regideso msimu uliopita, wakamchezesha tayari pale. Nizamu ikachukua mkondo wake, wakaandika barua kwamba Alliance down, R1 win. So baada ya hapo walipinga ile ya maamuzi, wakatuma barua, lakini jibu lingine ambalo lilitoka kwa Afren wakasema ni hilo hilo tu, nyinyi inabidi mubaki. Lakini wao wakotulia, wakaandika barua nyingine sasa kupeleka kwenye bodi ya shirikisho. Mpaka hivi bado tunasubiri matokeo. Tupo na katibu, jitambulishe.
Naam, asante sana kwa kupata nafasi.
Yeah.
Kwa majina naitwa Elise John Bokechi, ni katibu wa Alliance de Force.
Okay, asante sana Elize. Watu wengi wanataka kujua sababu ya nyinyi kupinga matokeo ambayo yanayokuja mara kwa mara ni nini? Nini ambacho mnachokitaka?
Asante sana kwa swali hiyo. Kiukweli sisi hatujaridhishwa na maamuzi ya Nizamu, kwa maana Nizamu kabisa hawatendi haki, hawafuati sheria za mpira. Ya, ni kweli kwamba tumepewa kigezo cha kuangusha kwamba eti sisi tumemchezesha Dewinge mchezaji wetu kwamba astahili kucheza, kustahili kucheza ule mchezo wa sisi dhidi ya RN Sport. Lakini ukweli ni kwamba ligi iliyopita ya nani ya watoto wadogo tulipokea barua kutoka Nizamu. Aliandika hoja tatu kwamba hoja ya kwanza tumepokonywa pointi 3 na kuwa faida ya nini ya Regideso.
Okay.
Akatoa pia akatoa kauli ya kusema kwamba eti mchezaji wetu Dewinge amefungiwa na amepigwa adhabu ya shilingi 30,000.
Okay.
Nyingine ilikuwa ni ya kocha wetu sisi ambaye anaitwa nani Songe Bilonge, pia wakampatia adhabu na faini ya shilingi 30,000. Baada ya kupokea hiyo barua tuliipinga Nizamu. Tukaenda AFRN, AFRN ikatoa pia majibu, tukaipinga pia AFRN. Tukaamua kwenda bodi. Bodi ilitusikiliza na ikapinga yale maamuzi ya AFRN na maamuzi ya Nizamu. Kwa hiyo tuna kigezo cha kumchezesha Dewinge kwa sababu kwanza tulipinga maamuzi ya Nizamu na kesi ilienda kusuluhishwa wapi? Bodi, na bodi alipinga yale yote maamuzi ya nini ya AFRN na Nizamu. Kwa hiyo Dewinge hajafungiwa.
Mbona ule mchezo wa kwenda kumalizia zile dakika Dewinge ya kucheza?
Ya. Ukweli ni kwamba kisheria mtu akishajitoa astahili tena kuendelea na mchezo. Mchezo uishe siku ile au ulale, basi kisheria astahili tena kuingia kwa maana ameshajitoa nje.
Zile faida ambazo mlitozwa mlizitoa?
Faini hatujatoa. Hapo hapo. Hapo hapo ndo kuna hoja ya watu kusikiliza na kudiskasi sana.
Tuanzie hapo.
Yeah. Kabla ya kwenda mchezoni dhidi ya RN Sport, si kuna kikao cha taaluma?
Okay.
Kuna kikao cha taaluma kinaonesha